Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Nawapenda sana. Nasema karibuni katika mjadala wa leo. Ni katika mfululizo wa mjadala wa masomo ya huduma ya Divai Mpya katika Kiriba Kipya, kwamba kupitia huduma hii ya Divai Mpya katika Kiriba Kipya, Roho Mtakatifu ametupa mafunuo mbalimbali ya jumbe za Mungu kuzipeleka katika mwili wa Kristo duniani kote. Hapa ningeomba niseme kweli kabisa kwamba naomba wasikilizaji, naomba sema jumbe mpya za Bwana kwa ajili ya mwili wa Kristo. Naomba tusikilize tu tuone upya ni nini katika jumbe hizi. Ndio ombi langu. Na unapotaka ufafanuzi uliza vizuri tu ili ifafanuliwe. Muda tulionao hawezi kufafanua kila kitu. Kwa hiyo utakapouliza lile ambalo halijaeleweka vizuri, ndipo ni Roho Mtakatifu atalifafanua. Haya, kichwa cha habari ya leo au divai mpya ni nini, au ujumbe mpya ambao Bwana Yesu Kristo leo anasema ni ujumbe mpya katika mwili wa Kristo au kwa ajili ya mwili wa Kristo. Ni ujumbe gani? Ujumbe huu Roho Mungu anasema kwanza kabisa katika swala zima la kumcha Mungu, mahusiano yetu na Mungu, kwanza kabisa funga, kisha fanya ibada yoyote. Lakini kwanza funga, kisha fanya ibada yoyote. Usifanye ibada yoyote bila kufunga. Anasema hiyo haina maana. Tutasoma muda sio mrefu. Na ibada ziko tatu. Ibada kuu kabisa ziko tatu. Ibada kuu ziko tatu na nyingine ndogo saba. Jumla ziko ibada 10. Kwa hiyo ibada ya kwanza ni ibada ya kusoma neno la Mungu. Ibada ya kusoma neno la Mungu ni ibada ya kumcha Mungu Mwana. Ibada ya pili ni ibada ya kuomba mbele za Mungu. Hiyo ibada ya kuomba ni ya kumcha Mungu Baba. Na ibada ya tatu ni ibada ya kusikia sauti ya Mungu na kumfuata. Kondoo wangu waisikia sauti yangu na wanasikia sauti yangu na kunifuata. Hii ni ibada ya kumcha Mungu Roho Mtakatifu. Sasa narudia kama kusisitiza kwamba kwanza kabisa katika kumcha Mungu funga, kisha fanya ibada yoyote ile. Hebu naomba Edson tusomee pale kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Kwanza funga, kisha fanya ibada yoyote. Soma.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ukisha kuwa na ufalme wa Mungu, anasema mengine yote utazidishiwa. Sasa kutafuta ufalme wa Mungu ni kufunga. Kutafuta ufalme wa Mungu ni kufunga.
Amen.
Unapokuwa umefunga unatafuta ufalme wa Mungu, kichwa unakuwa umeshaingia ndani ya ufalme wa Mungu. Ukifunga tu umeingia ndani ya ufalme wa Mungu. Wapendwa, haya ni Mungu anatuambia.
Amen.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Kwanza. Mengine gani? Yaani mengine tutazidishiwa. Tukiomba tutasikiwa, tukisoma neno tutaeleweshwa, na tukisikia sauti ya Mungu tutaeleweshwa. Kwa maombi tunajibiwa, lakini neno tueleweshwe, tutendee kazi. Na ufunuo, ndoto na maono au sauti ya Mungu tusikie, tuelewe, tutafsiriwe maana yake, ndipo tuweze kutendea kazi. Hebu tusomee na Warumi 12 mstari wa kwanza. Wewe soma moja kwa moja, huna haja kurudia maneno kwamba tusome Warumi. Wewe fungua Warumi 12 mstari wa kwanza. Hapa kabla hujasoma, tunachokiona hapa, kwanza itoeni miili yenu iwe dhabihu, ndipo Ibada yenu itakuwa na maana mbele za Mungu. Kwanza itoweni miili yenu iwe dhabihu, ndipo ibada yenu hiyo yote tunayoifanya itakuwa na maana, iwe ya kuomba, iwe ya kusoma neno, iwe ya kusikia sauti ya Mungu. Hebu tusomee pale.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana.
Ndiyo ibada yenye maana. Yoyote kama hujatoa mwili kuwa dhabihu, yani hujafunga, ibada sio ya maana. Ni ibada lakini haina maana mbele za Mungu. It's like you are wasting your time. Yaani unapoteza muda. You are wasting time, ladies and gentlemen.
Amen.
And I'm telling you. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani inakuwa kama unapoteza muda. Nilisema pale mwanzoni kwamba ziko ibada kuu tatu. Hebu tuone ibada ya kwanza, kusoma neno la Mungu. Soma pale Yohana 8 mstari wa 47 pale, tusomee pale Edson. Yohana sura 8 mstari wa 7.
Anasema yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Yeye aliye wa Mungu Huyasikia maneno Yesu alikuja kuokoa watu wake na dhambi zao, watu wake.
ya Mungu.
Sasa watu wa Mungu wakoje? Mmoja wapo sifa na hii ni hii kwamba walio wa Mungu husikia maneno ya Mungu. Ukiona mtu yote asikii neno la Mungu, huyo hajawa wa Mungu. Mtu yote ambaye asikii neno la Mungu, huyo hajawa wa Mungu. Kwa lugha nyingine, mtu ambaye hasomi Biblia, huyo hajawa mtu wa nani? Hajawa wa Mungu. Hebu tusomee na Yoshua 1:8. Kama unaweza kutufungulia pale Yoshua 1:8. Pale panasema kwamba yatafakari maneno ya Mungu. Anasema Yoshua 1:8. Hebu somee pale.
Nitasoma Yoshua 1:8.
Ndio.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Ndio. Kisiondoke kinywani mwako. Kumcha Mungu mwana hiyo.
Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
Yatafakari maneno ya mwana wa Mungu mchana na usiku. Hapo mwanzo kulikuwa neno, neno kulikuwa kwa Mungu, na yeye neno alikuwa Mungu. Kisha neno akatoa mwili akakaa kwetu, tukamwona kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba na kwa atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusome na Mathayo 6 mstari wa 9 tuone kwamba kuomba kwa Mungu ni kumcha Mungu Baba. Hebu some pale Mathayo 6 mstari wa 9. Tunapoomba tunamcha Mungu Baba. Narudia, tunaposoma neno tunamcha Mungu Mwana. Maana kuna Mwana, Baba na Roho Mtakatifu, neno, maombi na ufunuo wa sauti ya Mungu. Ndio Utatu Mtakatifu ulivyo. Huu ni Utatu Mtakatifu. Mwana neno la Mungu, Baba maombi, na Roho Mtakatifu sauti ya Mungu. Ndoto na maono. Tusomee pale.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Haleluya. Eti tunaposali lazima tuelekeze maombi yetu kwa nani? Kwa Baba yetu aliye wapi? Kwa Baba yetu aliye wapi?
Mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndivyo Biblia inavyotuambia. Alafu hebu soma na pale Yohana 10 na Yohana 7 mstari, sorry, Yohana 10 mstari 27. Yaani hapa ni sio lazima kwamba tunapaswa kusikiliza sauti ya Mungu, kuisikia sauti ya Mungu, yaani sauti ya Mungu ndoto na maono. Akiwepo nabii kati yenu, nitajifunua kwa maono, nitasema naye katika ndoto, nitasema naye katika ndoto. Kwa ndoto, sauti ya Mungu. Nitasema naye. Mimi ninaposema ninachosikia ni sauti. Kwa Mungu anasema kwa ndoto. Kwa unapoota ndoto jua kwamba ile ni sauti ya Mungu. Hebu tusomee pale.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu,
Nasikia kondoo wangu waisikia sauti yangu,
nami nawajua, nao wananifuata.
Nami nawajua, Nao wananifuata. Kusikia sauti haitoshi, usikie alafu mfuate. Kufuata ni kutii. Yaani ukiota ndoto tendea kazi, ndio kufuata. Kama unaota tu alafu unapuuzia, ufuati. Unasikia lakini ufuati, utakwenda jehanamu. Mungu atuponye. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Alafu kuna pointi ya tatu hapa ya kwanza ambayo inasisitiza kwamba kwanza funga. Kwa hiyo la kwanza sema kwamba funga kisha tafuta ufalme wa Mungu.
Sorry. Kwanza tafuta ufalme wa Mungu, ndipo fanya mengineyo. Kutafuta ufalme wa Mungu ni kufunga. Ya pili, kwanza itoeni miili yenu iwe dhabihu, ndipo ibada, fanyeni ibada nyinginezo. Kwa hiyo kutoa mwili dhabihu nako ni kufunga, wapendwa, ni kufunga, ni dhabihu. Itoeni dhabihu, mfungo. Haya, pointi ya tatu, kwanza funga, kisha fanya ibada yako kwa Mungu. Yaani hapa ni kama Roho Mtakatifu anataka kusisitiza tu, kurudia kwamba kwanza funga, kisha fanya ibada yako kwa Mungu. Yaani ingia rohoni kwa kufunga. Tunaingia rohoni kwa kufunga. Hebu tusomee pale Mathayo 6 mstari wa 6. Edson, tusomee pale Mathayo 6 mstari wa 6 tuone.
Anasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani,
Ingia katika chumba chako cha ndani,
na ukiisha kuufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini,
na ukisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini,
na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Hebu rudia hiyo andiko, hii ni tafasiri taratibu.
Bali wewe usalipo,
Unapoingia, unapotaka kwenda kusali,
ingia katika chumba chako cha ndani,
Yaani jipeleleze moyoni mwako.
na ukiisha kuufunga mlango wako,
Sasa hapo ufunge mlango wa mwili ili kufungua mlango wa roho. Funga mlango, yani funga fast.
usali mbele za Baba yako aliye sirini.
Ndipo usali mbele za Baba. Kwanza funga mlango, acha kula. Ndipo ufanyeje? Funga mlango.
Na Baba,
Edson, funga.
funga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini,
Funga mlango wako, ndipo usali, ndipo uombe. Ndio sali ya kwanza. Ndipo usome neno, sali nyingine. Ndipo usikie ndoto, utafute maana ya ndoto zako, kutafasiri ndoto zako.
na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Ndipo Mungu sasa, ukisoma neno atakuelewesha, ukiomba atakujibu, ukisikia sauti ya Mungu atakuongoza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. Sasa hebu rudia kusoma Mathayo 6:33. Rudia kule Mathayo 6:33. Ya tukizingatia andiko hili la Mathayo 6:33.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Ufalme wake Mungu. Ufalme wa Mungu maana utawala Mungu, yani tutafute Mungu atutawale. Sasa ule ufalme wa Mungu unapatikanaje? Unapatikana kwa Roho Mtakatifu kuja ndani yako, ndio ufalme wa Mungu. Na Roho Mtakatifu haji bure, ni kwa mifungo tu, tutaona huko mbele. Mpaka gonge, niko mlangoni, umesikia? Fungua niingie. Ufungue mlango wa roho kwa kufunga mlango wa mwili huu. Anasema funga huu, funga. Hebu soma tena, funga, soma tena Mathayo 6:33. Funga huu mlango. Soma Mathayo 6:33 dogo.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Okay, kuna ile andiko ambayo ni Mathayo 6:6. Soma Mathayo 6:6.
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani,
Peleleza moyo wako.
na ukiisha kuufunga mlango wako,
Ukisha kufunga huu mlango wako huu,
usali mbele za Baba yako aliye sirini,
ndipo sasa uanze ibada yako mbele za Mungu wako. Ni ibada gani? Ya neno, kusoma neno la Mungu kwanza, funga.
na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Ibada ya maombi kwanza, funga. Ibada ya sauti ya Mungu, ndoto na Mungu kwanza, funga. Kama namalizia malizia.
Na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Ndipo Mungu atakuelewesha neno unalosoma, ndipo Mungu atakujibu maombi unayoomba, ndipo Roho Mtakatifu atakufunulia na kuongoza, atakufunulia maana ya ndoto na maono zote na kuongoza. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusomee na pale Yohana 14 mstari wa 2. Ni swala zima Yohana 14 mstari wa 2.
Yohana 14 mstari wa 2. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, na nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Ndio ufalme. Ufalme wa Mungu. Wewe mbele za Mungu utakaa ngazi gani? Utakaa ngazi gani katika ufalme wa Mungu? Ziko ngazi 7 kuu katika ufalme wa Mungu. Sasa anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, yaani kuna ngazi nyingi za ufalme wa Mungu. Kuna ngazi nyingi za ufalme wa Mungu. Wewe na mimi tutakuwa ngazi tofauti. Kama tuwa ngazi moja basi ni bahati. Roho Mtakatifu aniambie kwamba Chisanga, wewe uko hapa Tanzania mnasema mko Bongo, kwamba kuna shida, shida ya nini? Shida ya mwanadamu ni kula na kulala. Sasa nataka nikwambie kama kuna Marekani ambaye mtakapokuja mbinguni naye mtakuwa katika viti sawa, ni lazima hapa duniani awe umeishi kwa suruba ambayo wewe umeishi. Awe Marekani, awe Urusi, awe Australia, awe New Zealand, awe wapi, ni lazima amepita njia uliyopitia ndio mkalingane. Na njia yenyewe ni kujitenga na chakula, kufunga. Tafuteni kwanza, fungeni kwanza, funga kwanza. Kwa wale utakaolingana nao katika ufungaji ndio ambao mtalingana nao mbinguni. Aliniambia Mungu Baba wa mbinguni, jamani. Kwa tofauti ya watakatifu wawili katika ngazi ya utakatifu ni ufungaji. Tutaona hapa mbele. Ufungaji tu ndio ambao utakufanya wewe na mimi tuwe tofauti. Ukifunga zaidi utakuwa mkuu kuliko mimi. Nikifunga zaidi nitakuwa mkuu kuliko wewe. That's all. There's no question about it. Tutaona huko mbele. Lakini ni kufunga kwa jina la Yesu. Wengine wanafunga kwa jina la Allah. Allah ni Mungu wa Waislamu, sio Mungu wa Kristo. Na Yesu ndio Mungu wa Kristo, sio Mungu wa Waislamu. Jana nilikuwa naangalia kwenye television. No, ilikuwa kwenye mitandao. Nikaona clip moja amekaa pale mtumishi wa Kikristo na mwingine amekaa hapa mtumishi wa Kiislamu. Likaulizwa swali, nikashangaa. Swali kaulizwa. Ehe, je, hizi dini Waislamu na Wakristo, Mungu ni mmoja tunayemwabudu? Nashangaa watu wakasema ndio Mungu ni mmoja. Hapana. Mungu sio mmoja tafadhali. Mungu wa Waislamu ni Allah na mtume wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Full stop. Mungu wa Kristo ni Yesu Kristo. Mungu wa Wakristo ni Yesu Kristo. Na huko mbele tutajua kwamba Baba ni Yesu Kristo, Mwana ni Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo. Hiyo somo mtaona kwamba baadaye. Kwa hiyo Mungu mmoja pekee wa kweli, jina lipitalo majina yote ni Yesu Kristo. Ndiyo Mungu wa Kristo. Ndiyo Mungu wa Kristo. Sasa wakasema, je, ninyi wa Kristo na Waislamu mtakuwa ni Mungu mmoja mnayemwabudu? Nikasikia watu wanasema ni Mungu mmoja. No, nikasema ajabu, ningekuwa pale ningekanusha. Sio Mungu mmoja. Kwa maana kama Waislamu wanaita mimi kafiri, tutakwenda mbingu moja? Mimi nitakwenda mbingu ambayo wanaita makafiri. Na mimi nasema Waislamu ni wapagani. Kwa hiyo unaposema Waislamu ni wapagani, basi watakwenda mbingu yao ambao mimi naona ni wapagani, lakini watakwenda mbingu yao sio wanasema peponi, sijui mimi sijui. Lakini ukweli wenyewe ndio huu. Waislamu watuona sisi Wakristo ni makafiri, na sisi tunaona Waislamu ni wapagani. Sasa useme kwamba ni Mungu mmoja, sio Mungu mmoja. Mungu anayemwabudu Muislamu, Waislamu sio Mungu anayemwabudu Yesu Kristo. Waislamu wao wanafunga mchana, usiku wanakula. Sisi Wakristo kama ni kufunga, ufunge mchana na usiku. Anasema ulale katika magunia. Mchana uache chai, ugali mchana, ulale na njaa na usiku mzima usile mpaka kesho yake asubuhi, kesho yake ndipo uanze kutafuta ufungue saa ngapi. Dhabihu za kulala katika magunia. Yoeli 1 mstari wa 13. Ndivyo sisi Wakristo tunavyofunga. Sio kwamba tunaacha kula mchana tule usiku, hapana. Sisi tunafunga kama ni kavu ni kavu halisi. Kavu siku moja, mbili, tatu. Mkristo akifunga sema nafunga siku tatu kavu, hali hanywi. Sasa hiyo tunasema hata ufungaji tuko tofauti, kwa sababu tuko na miungu tofauti. Mungu Yesu Kristo sio Mungu Allah, hapana.
Allah ni Mungu wa Waislamu, full stop. Na Yesu Kristo ndiyo Mungu wa Wakristo, full stop. Wala hapa tusidanganyane. Alafu nataka nikwambie, nataka niulize swali moja na tujibu kwa ujasiri kama tunaweza kujibu. Yesu, kama Yesu yuko mbinguni na Mtume Muhammad yuko mbingu ile ile, kwa sababu ninachozungumza kwamba kukiwa na mbingu tofauti na mbingu zitakuwa tofauti, basi kwa sababu ninachokijua mbingu ya Mtume Muhammad sio mbingu ya Yesu. Hawezi kana tuita makafiri hapa na sisi tunawaita wapagani, alafu tukaenda mbingu moja. Ila mimi nikiwa nikabadilika nikiwa Muislamu nitakwenda kwa Waislamu, na Muislamu akabadilika kama Mkristo atakwenda kwa Wakristo. Lakini hakuna mbingu moja ya Waislamu na Wakristo, hakuna, mpaka pale tutakapokuwa tumekuwa njia. Sema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ni Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi ninachokijua, dini zote duniani hatimaye wale ambao Yesu anawataka anawabadilisha. Alikuwa Muislamu anabadilika na kuwa Mkristo. Alikuwa Mbudha anabadilika na kuwa Mkristo. Alikuwa Mkristo wa jina anabadilika na kuwa Mkristo mlokole. Maana lazima uokoke kile kwamba Yesu ni Mungu na Mwokozi wangu, niende mbinguni. Kama hujakiri wewe ni Mkristo, ni Mkristo wa jina. Naeleza kwamba Waislamu na Wakristo ni miungu miwili tofauti. Moja, sisi Wakristo tunasema Mungu Yesu Kristo ndio Mungu wa kweli. Wenzetu wanasema Yesu sio Mungu. Sasa hiyo mtakwenda? Haiwezekani. Sisi tunasema Mungu wetu wa pekee wa kweli ni Yesu Kristo. Wasema Yesu sio Mungu. Sasa hiyo tutakwenda pamoja? No. Nasi tunakataa. Allah sio Mungu wa Wakristo, ni Mungu wa Waislamu. Na Waislamu wanakokwenda Wakristo hatuendi. Wanaokwenda Waislamu, mimi Mkristo siendi. Na nakokwenda Mkristo, Muislamu aje. Siwezi tukaenda kukaa pamoja na nita kafiri, kafiri, kafiri. Na mimi nitamuita mpagani, mpagani, kwa mbingu gani? No. Lazima tuwe mwili moja, roho moja, Bwana moja, Mungu moja. Unaona yako mambo saba. Mwili moja, roho moja, Mungu moja, Bwana moja, tumaini moja, imani moja. Sasa imani ya Waislamu ni imani ya Kristo? Sio tuwe imani moja. Sasa imani ya Waislamu ndio imani ya Kristo? Imani tofauti. Kwa mbingu tofauti. Mbingu wanayokwenda Waislamu mimi siendi. Na anayokwenda mimi Waislamu hawaendi. Wakibadilika kaokoka sawa. Kama mimi nilivyobadilika nikaokoka. Sikuwa Muislamu. Nilikuwa Mkristo wa jina. Nikabadilika nikaokoka. Na Mkristo yote akibadili akaenda kwa Waislamu ataishia kwa mbingu ya Waislamu. Atakutana na Mtume Muhammad huko, kwa sababu Mtume Muhammad aliko, nina mashaka kama Yesu yuko kule, haiwezekani. Haya. Sasa tumeona hapa tuendeleze somo letu kidogo. Narudia hapa kwamba tukizingatia Mathayo 6 mstari wa 33, tujue kwamba kuna ngazi saba za ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake. Kuna ngazi saba za ufalme wa Mungu. Kuna ngazi saba za ufalme wa Mungu. Ndio katika Yohana 14 mstari wa pili anasema kwamba nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kuna ngazi saba. Sasa katika kudhihirisha hii naomba Edson, hebu tusomee Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa pili. Kuna mbingu saba. Kuna mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka ya saba. Mbingu ya kwanza ni ya roho wa maarifa. Mbingu ya pili ni ya roho uweza. Mbingu ya tatu ni ya roho ya Bwana. Mbingu ya nne ni ya roho hekima. Mbingu ya tano ni ya roho ufahamu. Mbingu ya sita ni ya roho ushauri. Na mbingu ya saba ni roho ya kumcha Bwana. Ndivyo zilivyopangana. Wapendwa, hii ni Roho Mtakatifu amenituma nishuhudie. Wewe utakwenda mbingu gani? Sasa utaona tofauti yenye mbingu. Wewe utakwenda hapa ni utaenda kuona. Wewe uko mbingu gani?
Si ajabu utakuta kwamba hujaingia hata mbingu ya kwanza. Hebu tusomee pale.
Na mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14,
Tusikize vizuri pale. Wakorintho wa pili 12 mstari wa 2. Endelea.
kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
Ndio.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Haleluya. Ainyakuliwa juu mpaka mbingu ya ngapi?
Ya tatu.
Wengine mko kimya. Ainyakuliwa juu mpaka mbingu ya ngapi?
Ya tatu.
Sasa wewe utanyakuliwa mpaka mbingu ya kwanza. Mpaka mbingu ya ngapi? Kuna ya kwanza mpaka ya saba. Yeye nyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Mbingu ya tatu ni ya Roho wa Bwana. Mbingu ya kwanza ni ya Roho wa maarifa. Mbingu ya pili ni ya Roho wa uweza. Narudia, mbingu ya tatu ni Roho ya Bwana, ni ya Roho wa Bwana. Mbingu ya nne ni ya Roho hekima, ya tano ni ya Roho ufahamu, ya sita ni ya Roho wa ushauri, na ya saba ni Roho ya kumcha Bwana. Mbingu hizo. Haya, sasa hebu tuangalie. Anasema hivi, ngazi ya mbingu ya kwanza kwa mfano. Ngazi ya mbingu ya kwanza ni ya ufalme wa Roho wa maarifa. Roho wa kwanza kabisa kuingia ndani ya Mkristo ni Roho maarifa. Ndio maana maandiko yanasema kwamba basi sio kwamba wanajuhudi lakini pasipo maarifa. Wanajuhudi pasipo maarifa. Yaani kwanza uwe na maarifa ndipo uwe na juhudi. Yaani kwanza angalau uingie rohoni. Sasa anasema ufalme wa Roho maarifa ndio roho, ndio ufalme wa kwanza kabisa. Anasema hii ni mbingu yenye dhabihu au mfungo mmoja udumu hata milele wa kufunga siku moja tu kwa juma. Unapofunga siku moja tu kwa juma, unakwenda unatoka duniani unaingia mbinguni, lakini mbingu ya kwanza, kiwango cha chini huko duniani. Funga siku moja tu kwa juma, umetoka duniani uko mbinguni. Unafunga kwa jina la Yesu. Sasa pale anasema kwamba unafunga na masharti mengine unayatimiza, uko mbingu ya kwanza. Sasa sikiliza, hebu soma pale Ibrania 10 mstari wa 12. Ukishaanza kufunga kwa dhabihu dumu, yani mfungo unaodumu kama siku moja kwa juma, kama ni Alhamisi ni Alhamisi, kila Alhamisi ni ufunge hiyo, tena kwa ahadi, kwa ahadi, yani kwa agano. Pale kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 5, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Lazima muagane na Mungu kwa dhabihu. Dhabihu kufunga. Tumkusanyie wacha Mungu waliofanya agano na Mungu kwa kufunga. Zaburi 50 mstari wa 5. Yeyote ambaye hajawa na agano na Mungu kufunga, bado hajawa mcha Mungu. Ucha Mungu yani mtakatifu, bado hajawa mtakatifu. Tusomee pale Ibrania 10:12.
Lakini huyu
Alafu kabla hujamaliza, ndipo ukishaagana na Mungu tu kwa dhabihu, ndio unakaa mkono wa kuume na kwa kondoo. Kama huna agano na Mungu ni mkono wa kushoto mbuzi. Soma.
Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi,
Alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi, kutoa kwa ajili ya dhambi kitu gani?
dhabihu moja idumuyo hata milele.
Kwa hiyo dhabihu kwa ajili ya dhambi, dhabihu moja idumuyo hata milele, yani mfungo mmoja unaodumu. Akishatoa mfungo wa kudumu, udumu hata milele.
Aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Ukitoa dhabihu idumuyo hata milele, ukianza kufunga, ukianza kumcha Mungu kwa agano la mfungo wajapo siku moja tu kwa juma, unakaa mkono wa kuume wa Mungu, lakini mbingu ya kwanza.
Amen. Amen.
Mkono wa kuume wa Mungu, mbingu ya kwanza. Funga siku moja kwa juma. Sasa anasema kwa dhabihu au mfungo huu wa siku moja kwa juma ndipo kwanza twajua neno juu ya kujikana, kujitenga na mwili. Ndio neno la Mungu la kwanza ni kujitenga na mwili. Ave twajua kuomba kwa uweza wa Roho wa maarifa, na vile twajua kusikia sauti ya Roho wa maarifa. Kwa hiyo hapa katika mfungo wa siku moja kwa juma tunatakaswa na Roho wa maarifa.
Tunamjua na kumcha ipasavyo Roho wa maarifa tunapofunga mfungo. Neno la Mungu utakaolisoma na kulielewa ni lile linalohusu roho wa maarifa. Maana Biblia imepimwa katika viwango 7, yani imeandikwa na roho 7 za Mungu. Kwa hiyo unapokuwa na roho moja tu ndani yako kwa mfungo wa siku moja tu kwa juma, katika siku 7 unafunga siku moja tu kwa juma, yaani unamcha roho moja tu ambaye ni roho wa maarifa. Kwa hiyo utaelewa neno la roho maarifa tu, utaomba na kujibiwa vema na roho maarifa tu, na utasikia sauti ya Mungu ndoto na maono za roho maarifa tu ndio utaziona. Nyingine zote itakuwa solemba kwako. Haya. Sasa twende sasa. Hii tunasema ni ngazi ya kwanza, na kwenda ngazi ya pili. Ngazi ya pili ni kufunga siku 2 kwa juma. Kama ni Jumatatu na Ijumaa, na usizifuatisha hapana, zitenganishe mpaka zije zikubali zenyewe baadaye. Maana wiki ni siku 7. Kwa hiyo ukimaliza siku zote utakuwa unafunga kila siku. Kwa hiyo kama utafunga siku 2 kwa juma, kwa mfano Jumatatu na Ijumaa, kwa hiyo wewe unapanda toka mbingu ya kwanza unaingia mbingu ya pili. Mbingu ya pili ni mbingu ya roho wa uweza. Roho wa uweza. Roho wa uweza yeye anatuwezesha kuzikataa tamaa za kidunia. Tamaa za kidunia, tamaa za mwili, tamaa za macho, kiburi cha uzima. Ni ngazi ya mbingu ya pili. Sasa ukiwa mbingu ya pili, hata roho wa kwanza kabisa yule wa mbingu ya kwanza unaye. Kwa hiyo una roho wawili. Siku 3 kwa juma unafika ngazi ya roho wa tatu, roho wa Bwana. Ye roho wa Bwana anatuwezesha kuwa waombaji mashuhuri. Anatuwezesha kuwa waombaji mashuhuri. Tunaomba vizuri mbele za Mungu, tunampendeza Mungu katika kuomba kwetu. Ngazi ya siku 3 kwa juma. Kwa mtu ambaye anafunga siku 3 kwa juma, ndio maombi yake yamefika ngazi ya kumpendeza roho wa maombi, roho wa Bwana, roho wa Bwana. Mbingu ya tatu. Huyu roho wa Bwana anakuwa sambamba na roho wawili waliotangulia, roho maarifa na roho uweza, katika ngazi ya mbingu ya tatu. Na kuwa roho zote, roho tatu zinakuwa pale. Ngazi ya nne ya kumcha Bwana, ya ufalme wa Mungu. Tunasema kwamba tafuteni ufalme wa Mungu, ngazi 7 za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna ngazi ya ufalme ya ufalme ya roho wa maarifa ndio ya kwanza, ngazi ya roho ya ufalme ya roho wa uweza ngazi ya pili, na hii ya tatu ni ngazi ya roho, ni ngazi ya ufalme wa roho wa Bwana ya maombi. Ngazi ya nne ni ngazi ya ufalme wa roho wa hekima. Na lipo roho hekima na nyingine tatu ziko pale. Roho wa maarifa, roho wa uweza na roho wa Bwana. Yuko pamoja na roho wa maarifa pale katika ngazi ya mbingu ya nne. Roho maarifa, roho hekima ndiye anakuwa mtawala mkuu, lakini akiwa na hizi roho nyingine tatu. Siku ya tano ya kufunga ni ngazi ya roho wa ufahamu. Roho ufahamu yeye, kwanza sorry, nimeruka kidogo. Roho hekima yeye kazi yake ni kutuwezesha kulitendea neno la Mungu, kuliishi neno la Mungu. Kuliishi neno la Mungu. Yoshua 1 mstari wa 8. Yoshua 1 mstari wa 8, kama angesomea Edson ingekuwa vizuri. Kuliishi neno la Mungu, Yoshua 1 mstari wa 8. Ni roho wa hekima ndiye anayetuwezesha. Ndiye anayetuwezesha kuliishi neno. Mbingu ya nne. Unaweza kusomea hapo?
Amina.
Kama pamekuwa mbali tusonge mbele.
Nitasoma
Amina.
kitabu cha Yoshua
1 mstari wa 8. Hii ni ngazi ya roho wa hekima, anatuwezesha kuliishi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Anasema Yoshua 1 mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Hii Biblia hii isiondoke kinywani mwako,
Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa umu, maana ndipo utakapofanikiwa njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Ndiyo hekima yenyewe, eh? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu ndiyo hekima ya Mungu. Maana yake uwaze kama neno, unene kama neno na utende kama neno, una hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni mbingu ngazi ya nne. Kufunga siku 4 kwa juma. Funga kwanza, tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Ngazi gani? Ufalme ngazi gani? Sio mbingu, sio kuokota kienyeji, hapana. Mbingu sio kuokota kienyeji, hapana. Dhabihu, dhabihu. Yesu akauliza, utampa Mungu kitu gani wewe mwanadamu? Mwanadamu akatekewa. Akasema huna cha kumpa isipokuwa nafsi yako, mwili wako.
Amen.
Amen.
Utoe mwili wa dhabihu.
Amen.
Amen.
Ndicho pekee kitu ambacho unaweza kumpa Mungu. Funga kwanza, mengine mtazidishiwa. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine mtazidishiwa. Itoeni milioni ya dhabihu hata ndio ibada yenu yenye maana, vinginevyo ni matakataka tu huko. Fungeni kwanza mlango. Fungeni mlango, ndipo msali mbele za Mungu wenu. Haya, twende ngazi ya tano. Ngazi ya tano ni roho ufahamu. Roho ufahamu anatuwezesha kutafasiri ndoto na maono, sauti ya Mungu, kuenenda na sauti ya Mungu. Unapata njozi na unazielewa maana yake vizuri. Maana yake uko ngazi ya tano. Umetoka tangu ngazi ya kwanza, mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano ni ya juu kabisa. Yaani sio ndio ya juu mwisho, ni miongoni mwa ngazi za juu kabisa, ngazi ya tano. Sasa pale ni kwamba sauti ya Mungu na uongozi wa Mtakatifu pale ndio unakuwa sawia. Unawezeshwa kusikia sauti ya Mungu na kutafasiri ndoto na maono katika kiwango ambacho Mungu anaridhika nacho. Mungu anasema, hapo kiwango cha kutafsiri ndoto na maono ninakipenda. Ni siku ya tano ndipo tutakapowezeshwa. Siku ya tano ya kufunga kwa juma ndio inaingia mbingu ya tano, na unakuwa na roho wa tano, roho wa maarifa, roho wa uweza, roho wa Bwana, roho wa hekima na roho wa ufahamu. Haleluya. Ndipo unajua kutafsiri ndoto na maono, unajua kuomba kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, naomba huko unafunuliwa. Anasema imani iliyo takatifu sana pale kitabu cha Yuda 1 mstari wa 19-20, 19-20 pale anasema kwamba imani iliyo takatifu sana ni kuomba katika Roho Mtakatifu. Ni pale unapoomba na maufunuo ya Roho Mtakatifu yanakushukia. Mtu mwingine anaomba tu hapati ufunuo wote, anaomba tu anasema naamini Mungu amenisikia. Amekusikia, amekwambia amekusikia. Maandiko yanasema mkiomba amini kwamba mmepewa. Anazungumza kabisa, lakini nataka nikwambie, je, kama dhambi yako sio nzuri? Je, kama unaomba bila dhambi? Anasema kwamba kwanza funga ndipo omba. Sasa hujafunga, unasema nimeomba Mungu amesikia. You are cheating yourself. Mambo tuyatazame sana maandiko ya Mungu, hayajakaa kienyeji namna hiyo. Yesu anasema wengi watataka kwenda mbinguni, wanataka kufika mbinguni, hawataweza. Ni mambo kama haya. Watu wengine magumu, magumu, wengine ambao hawataki kufunga ndio wabishi kweli kweli. Wale ambao kufunga wanataka kula kula kula, naitwa wale maana kufunga ndio msalaba wenyewe. Kujitwika msalaba ni kufunga. Kwa hiyo maadui wa msalaba ni maadui wa ufungaji. Na maadui wa mfungaji wakisimama madhabahuni si maadui wa msalaba tu, vile kuwa ni wapinga Kristo. Sasa wewe ni adui wa msalaba, uende madhabahuni utafundisha nini? Si utampinga Kristo, tutapinga msalaba. Utapinga kufunga. Na yeye tena pinga kufunga madhabahuni, anampinga Kristo. Kwa sababu msalaba ni Kristo. Na pale Galatia 5:24 maandiko yanasema wazi kwamba walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili kwa mifungo. Sasa kama umekataa kufunga, wewe ni wa Kristo, eh? Walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili kwa mifungo. Wewe unakula A to Z Jumatatu mpaka Jumatatu. Wa mbingu utaipata wapi? Huna roho hata moja. Moja.
Jitu umeokoka hata una miaka 10 umeokoka. Roho wa Mungu huna hata mmoja ndani yako. Mmoja huna. And I'm telling you, kutokana na ujumbe ambao Mungu amenituma. Amesema amenituma niseme na nikuelezee ndugu zangu watakatifu. Yamkini una moyo uliothabiti lakini bado umelala usingizi. Na sasa ndio Mtakatifu anakuja kutuamsha katika usingizi huu. Yeah. Tunakwenda sasa roho sita. Roho sita ambao ni mbingu ya sita. Huu ni roho wa ushauri. Roho ushauri yeye anatuwezesha kumtumikia Mungu. Kushauri ni kama hapa ninashauri kundi hili jinsi ya kwenda mbinguni. Ndio kazi ninayofanya. Mimi ni mshauri, ni kuhani. Ninashauri kundi jinsi gani jamani tunakwenda mbinguni. Ushauri wangu kwa hivi na hivi na hivi. Ni ngazi ya ukuhani, ni ngazi ya utumishi kwa Mungu, na utumishi ni dhabihu. Kwa hiyo hii ngazi ya mbingu ya sita ni mbingu ya ukuhani, ni mbingu ya ushauri, ni mbingu ya kumtumikia Mungu. Pale kitabu cha Kutoka sura 12 mstari wa 26 na 27, utumishi ni dhabihu. Ni lazima aamini kwamba utumishi ni dhabihu, ndipo unapofika ngazi hii ya mbingu ya sita. Na uwe ni mfungaji kiwango cha siku 6 kwa juma. Na huku kufunga sio lazima iwe kavu, hapana. Na nasema kwamba sio kavu, ni kuacha chai na ugali, jioni kula. Asubuhi acha chai, mchana acha ugali kwa maharage, jioni kula wali kwa nyama, wali kwa samaki. Ukitaka hata mandazi ya asubuhi, weka kiporo mpaka jioni. Funga pamoja na ugali na maharage wa mchana, weka kiporo mpaka jioni. Na jioni wapike wali na kuku na samaki, vyote kwa pamoja, lakini ule hulo mlo wa jioni, mlo moja wa jioni. Kwa sababu of course utakuwa unavyotaka, lakini huwezi kuvimaliza vyote. Ndio hivyo. Ile tamaa, unafahamu tamaa, na mimi tamaa naijua sana. Nipikieni vyote, nitakapokula nitakachokula ni ile nitakachoshindwa niache. That's okay. Ndio mwili unataka kula. Unapokula ulishe mwili. Kula mlo moja, hiyo siku umefunga. Lakini kila milo miwili hujafunga hiyo siku. No. Wengine wanasema kunywa maji nimefunga. Hapana, Mungu alikataa. Anasema wala nisithubutu kuambia watu kwamba kunywa maji ni kufunga. No. Ni kama light diet, chakula chepesi, kitu chepesi ndani ya mwili, lakini sio kwamba umefunga. Hapana, umefungua kinywa. Umefungua kinywa. Umelala usiku mzima, inafika asubuhi, fungua kinywa. Au usifungue kinywa mpaka jioni. Sasa wewe ukinywa, ukaanza kunywa maji, hujafungua kinywa. Hujafunga, umefungua kinywa baba. Tafadhali kabisa. Be rest assured about it. Kunywa maji ni kufungua kinywa. Tafadhali, and I'm telling you, don't fool yourself. Lord Jesus told me that I should tell people of God, Christians, those who are striving hard to go to heaven, wale ambao wanajituma kwenda mbinguni, niwaambie kwamba kunywa maji sio kufunga. Unakuwa umefungua kinywa chako. Kama umefungua kinywa chako cha mwili, umefunga kinywa cha roho. Hakuna kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Sasa kwa hiyo tunasema kwamba ngazi ya roho wa sita ni roho wa ushauri ambaye kimsingi anatufundisha jinsi ya kumcha Mungu kwa dhabihu. Utumishi ni dhabihu. Unaposimama madhabahuni lazima umefunga. Yeremia 36 ndio huyo roho anatuambia. Kitabu cha Walawi sura 23 mstari wa 27 anasema kwamba kwanza tuzitese nafsi zetu kwa kufunga, tutese nafsi zetu kwa kufunga, ndipo ambapo tusongeze sadaka kwa moto, ndipo ambapo tuhudumu katika madhabahu ya Bwana. Lawi 23:27 soma pale. Yeremia 36 36:6 soma pale. Funga kwanza ndipo panda madhabahu. Isaya 60 mstari wa 7 tupande katika madhabahu ya Bwana kwa kibali. Kibali ni dhabihu. Funga, funga. Na ndio somo la kwamba kwanza funga, kisha fanya ibada yote mbele za Mungu. Kwanza funga, kisha fanya ibada yote mbele za Mungu. Vinginevyo you are wasting your time. Jiite ni mtumishi, mtumishi, hakuna kitu chochote, bogus tu. Kama unasema madhabahu umekula, sio mtumishi, ujue kuanzia leo. Kama kuu wengine wanabeba maji mpaka za madhabahuni, hao bado hawajawatumishi, hawajajua, hawajafunuliwa. Hatuwalaumu, hawajafundishwa, hawajafunuliwa. Lakini yeye tumefunuliwa na Bwana.
Nimeelewa kwa sababu nimefunuliwa. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Na mzee pekee na wenzao. Kwa hata mimi sijisii kwamba najivuna, hapana. Na mimi nimefunuliwa. Sasa huu ufunuo nimeleta na wewe uelewe. Ukisema mpaka nifunuliwe mimi, sawa. Sawa. Lakini kwa nini Mungu kanifunulia? Mungu ameuchunguza moyo wangu, ameona ulivyo na viwango nilivyofika ndivyo vinafanya Mungu. Sasa hizi roho saba, kila roho ina kiwango chake. Sasa mimi je, nimefika kiwango gani? Niko kiwango gani? Kila roho ana neno lake. Kuna neno la maarifa, neno la uwezo, neno la Bwana, neno la hekima, neno la ufahamu, neno la ushauri na leo neno la kumcha Bwana. Ziko roho saba na kila roho ina neno lake katika Biblia. Sasa mimi niko neno la ngapi? Na uko neno la ngapi? Unafunga siku 2 kwa juma. Kama mimi nafunga siku 5 kwa juma, nimekuacha kwa mbali. Labda ndio maana Mungu amenifunulia, mimi sijui. Kwa nini Mungu anifunulia au mwingine hajamfunulia? Mimi sijui. Nilimuuliza Mungu. Sasa Mungu, mbona nifunulia? Kwa nini usio akasema, mimi Mungu ninajua. Namtafuta mtu mmoja niponye nchi. Moja. Na ukiwa dabada nitakutupilia mbali. Nitamtafuta atapatikana. Mimi Mungu sina haraka. Ya. Haya, roho wa mwisho. Roho saba. Mbingu ya saba. Ufalme. Ngazi ya saba ya juu kabisa, ambayo ni ya juu kuliko zote, ni mbingu ya roho wa kumcha Bwana. Sasa yenyewe ikoje? Inasema shinda ubaya kwa wema. Shinda ubaya kwa wema. Shinda ubaya wote kwa wema wote. Akupiga shavu la kuume geuza la pili. Akulazimishie mwendo wa maili moja nenda naye mbili. Anayekunyang'anya kote mwachie na shati la ndani. Anayekutukana wewe msihi. Anayekulaani wewe mbariki. Ukikuta pale adui yako punda ameanguka na mzigo, anajaribu kumbeba hawezi, kumbebesha hawezi. Kimbia mara moja umsaidie mbebeshe. Hey, haleluya. Anasema akikuomba wewe mpe. Chakula mpe, mkai mpale mkaa hapa. Hale. Asante. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Ushindeni ubaya kwa wema. Ndio roho wa saba na wa mwisho na mkubwa kuliko wote. Na alipo roho wa saba, roho kumcha Bwana, anasema roho nyingine zote sita ziko pale. Roho maarifa yuko pale, roho weza yuko pale, roho Bwana yuko pale, roho hekima yuko pale, roho ufahamu yuko pale, na roho ushauri yuko pale. Na yeye mwenyewe roho kumcha Bwana. Haleluya. Ndio ngazi ya juu kabisa ya ufalme wa Mungu. Sasa hii ndio ngazi ya juu kabisa, kufunga siku zote 7 kwa juma. Yamkini unakula mara moja kwa siku kwa muda wa siku 7, na ndiyo maisha yako. Wenzetu akina Paulo anasema mimi nakufa kila siku. Paulo anasema kufunga ni kufa. Anasema mimi nakufa kila siku. Wakorintho wa kwanza 15:31, no 30 ya 31. Wakorintho wa kwanza 15:31, mimi nakufa kila siku. Paulo. Daniel sura ya 11 mstari wa 31 anasema mimi namtolea Mungu dhabihu za kuteketezwa za kila siku. Yaani anafunga kila siku. Kumtolea Mungu dhabihu za kuteketezwa ni kufunga, unauteketeza mwili, unachakaza utu wa nje ili wa ndani uwe imara. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa nadhani nimefika mahali pazuri kwamba tumeziona hizi mbingu saba.
Amina.
Nasema tafuteni ufalme, anasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake. Ufalme wa Mungu uko ngazi gani ya ufalme wa Mungu wewe? Hatulingani, hapana. Tuko tofauti sana. Mbingu tutakwenda makundi, lakini ngazi zetu, nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Sasa kao lako ni mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Tafakari mwenyewe. Kinachokuweka katika ngazi yoyote ni ufungaji. Dhabihu yako moja idumuye hata milele. Ni ya siku ngapi kwa juma? Ebrania 10 mstari wa 12. Dhabihu yako moja idumuye siku, idumuye hata ya kudumu ni kufunga siku moja kwa juma milele, 2 kwa juma milele, 3 kwa juma milele, au 7 kwa juma milele. Ndio hiyo. Ndio dhabihu moja idumuye hata milele. Hata kitabu cha Yeremia sura 50 mstari wa 5 inazungumza juu ya mifungo idumuyo hata milele. Ne? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuigeukie milima ya Sayuni. Yeremia 50 mstari wa 5. Tuigeukie milima ya Sayuni. Milima ya Sayuni ni ufungaji.
Nami ni macho yetu yaelekee huko, yani tudumu katika hilo na tuhakikishe kwamba tunaifanya milele na tusije tukaacha. Haya, sasa haya maneno saba yaliyo katika Biblia tuyasikie. Nataka waimbaji hapa watuimbie ili kuimarisha swala zima ya haya maneno makuu saba yaliyo katika Biblia. Neno la kwanza, neno la maarifa. Neno la pili, roho, neno la uweza. Neno la tatu, neno la Bwana. Neno la nne, neno la hekima. Neno la tano, neno la ufahamu. Neno la sita, neno la ushauri. Na neno la saba ni neno la kumcha Bwana. Haya ndiyo maneno saba makuu katika mwili wa Kristo. Na anasema kwamba neno inasimama badala ya mwana wa Mungu. Neno ni badala ya mwana wa Mungu. Maneno saba, yani maneno makuu saba ya mwana wa Mungu. Baba ndiye anayetuwezesha kuyafanya hayo maneno saba kwa maombi mbele za Baba. Ndio tunaweza kuyafanya hayo maneno saba. Na Roho Mtakatifu kazi yake ni kutufunulia viwango, kukwambia uko kiwango gani wewe. Unafunga siku moja kwa juma, uko kiwango cha kwanza kabisa. Siku tatu kwa juma, uko katika ngazi ya Bwana. Nafunga siku sita kwa juma, uko ngazi ya ushauri. Nafunga siku zote saba kwa juma, uko ngazi ya kumcha Bwana. Anayetufunulia ni Roho Mtakatifu. Viwango hivi anayotuweka katika viwango ni Roho Mtakatifu, kinara cha taa, vile vinara saba, roho saba. Huyu Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye ambaye anaamua ni kiwango gani wewe uko. Roho Mtakatifu akufunulie kiwango. Roho maarifa sema. Sasa hapo tuanze hapo. Waimbaji, naomba tuimbe hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, tuanze tuimbe vizuri, tujitume, tusome vizuri, tuimbe wasikie wenzetu kuhusu maneno saba ya Mungu. Kuanzia neno la kwanza mpaka neno la saba. Kuanzia neno la maarifa mpaka neno la kumcha Bwana. Tusikie. Haya, tuende tuimbe. Mungu abariki. 1 2 3.
Neno lile maarifa lasema jikane, Mwombe Baba kuwezeshe kujikana vema.
Sema jikane. Kujikana ve Timo.
Roho Mtakatifu akufunulie kiwango. Roho Mtakatifu akufunulie kiwango.
Roho kwanza huyo.
Neno uweza lasema zishinde tamaa.
Uweza. Wa pili, neno la pili.
Mwombe Baba kuwezeshe kushinda tamaa. Roho Mtakatifu akufunulie kiwango. Roho Mtakatifu akufunulie kiwango. Neno lake Bwana omba upate uzima.
Tatu hilo. Neno la tatu.
Mwombe Baba kuwezeshe uweze kuomba.
Bwana huyo.
Roho Mtakatifu akufunulie kiwango.
Haleluya.
Roho Mtakatifu akufunulie kiwango. Neno hekima lasema neno ndiyo kweli. Mwombe Baba kuwezeshe neno uwe nalo.
Haleluya.
Roho Mtakatifu akufunulie kiwango.
Kiwango cha roho nne huyo.
Roho Mtakatifu akufunulie kiwango.
Roho hekima. Neno la hekima.
Neno ufahamu sema sauti ni njia.
Neno la tano hilo.
Mwombe Baba kuwezeshe kutii sauti.
Ni neno la ufahamu.
Roho Mtakatifu we akufunulie kiwango. Roho Mtakatifu akufunulie kiwango. Neno ushauri sema utumishi dhabihu.
Soma soma.
Mwombe Baba kuwezeshe ujitoe dhabihu.
Akufunulie kiwango. Roho Mtakatifu akufunulie kiwango. Neno la kumcha Bwana shinda baya kwa wema.
La saba hiyo.
Mwombe Baba kuwezeshe, shinda baya kwa wema. Roho Mtakatifu akufunulie kiwango. Roho Mtakatifu akufunulie kiwango. Neno ndiyo ile kweli, maombi uzima.
Huo ni Utatu Mtakatifu sasa.
Ufunuo ndiyo njia, sauti ya Mungu. Roho Mtakatifu akufunulie kiwango.
Utatu Mtakatifu.
Roho Mtakatifu akufunulie kiwango. Ukijua na kushika hii kweli yote, utaupata uzima ule wa milele.
Kweli yote roho saba na Utatu Mtakatifu. Haleluya.
Roho Mtakatifu akufunulie kiwango.
Haleluya.
Roho Mtakatifu akufunulie kiwango. Uzima wa milele ni Utatu Mtakatifu. Baba, Mwana naye Roho wajue vema. Roho Mtakatifu akufunulie kiwango. Roho Mtakatifu akufunulie kiwango.
Amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Basi naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwamba bila shaka tumebarikiwa. Mafundisho na uimbaji huu vyote vile. Somo letu la leo lilikuwa kwa kimsingi kwamba kwanza funga, kisha fanya ibada yoyote ile, iwe ya neno la Mungu, iwe ya maombi, iwe ya sauti ya Mungu, fanya, au iwe ni ya zile roho saba, fanya. Tangia ibada ya roho maarifa, ibada ya roho wa uweza, ibada ya roho wa Bwana, ibada ya roho hekima, ibada ya roho ufahamu, ibada ya roho ushauri, hata ibada ya roho ya kumcha Bwana. Fanya. Kwanza funga.
Amen.
Na viwango vya kufunga ni dhabihu idumuyo hata milele. Ndio kukua kwako kiroho. Kama unafunga kasiku kamoja tu kwa juma, ni mtakatifu mdogo, lakini kabisa kule the lowest, chini kabisa. Siku 7 kwa juma uko top. Haleluya.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo nyumbani mwa baba yangu, Yesu anasema nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi.
Mengi.
Sasa makao mengi ni hizo mbingu saba. Haleluya. Mungu awabariki sana kwa leo, naona tushapo. Mungu awabariki sana wote. Amina.
Amina.